Karibu kupata habari kutoka Grand Lac1 TV, the sound of news. Hii ni habari kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika jiji la Goma, hususan wilaya ya Nord Kivu. Wilaya ya Nord Kivu leo katika jiji la Goma pametembelewa na mapadri, maaskofu hao wa Katolika kutoka huko Lubumbashi, kutoka Bunia na mwenyeji wao hapo hapo Goma. Ikumbukwe katika jiji la Goma ni sehemu ambapo magaidi wa AFC M23 wanaposhikilia. Sasa watu wanajiuliza, je, makardinali yao ambao wanatoka huko Lubumbashi, wanatoka huko sijui Bunia, wanakuja kufanya nini hapo sehemu ambapo magaidi wa AFC M23 wanashikilia? Unaona, eh? Watu wengi wanajiuliza sana, mara hawa sisi ndio tuko hapa kuja kutafuta amani, mara sisi ndio tuko hivi. Na ikumbukwe hapo waziri wa uchukuzi Bwana Jean Pierre Bemba Gombo aliwahi kushutumu vikali sana hiyo CENCO. Unaona eh? Aliwahi kushutumu vikali sana CENCO wanajihusisha na hao magaidi wa AFC M23, kwa sababu haiwezekani, haiwezekani kabisa. Sehemu ambao magaidi wameshika, nyinyi mnaenda kufanya nini? Mnaenda kupeleka, mnaenda kuongea vikao vyenu tena, yani mnaenda kunani, tuseme ni mnaenda kumbariki. Unaona, mnambariki mtu ambaye anayeua rahia, Corneille Nangaa, mnamwekea mikono kabisa. Huyo ni ubariki, ni ubatizo, ni nini? Yaani hamtaki amani katika nchi yenu, hamtaki amani iwe katika nchi yenu. Unaona, kwa sababu mtu ambaye anaua watu ovyo kabisa, nyinyi kama watu wa nani wa Mungu, mnajiita watu wa Mungu, mapapa, mapadri, mnaenda kumbariki mtu. Sasa mnambariki kitu gani? Mtu ambaye anaua watu ovyo, ambaye anamwaga damu ya wandugu zake, na eti mnaenda kumbariki. Hiyo ni kutafuta amani kweli? Au kuna ajenda yenu ambayo mnaficha iko chini ya carpet? Mjue hapo wananchi wanawaona. Wananchi sio viziwi. Wananchi wanajua chochote, vitu vyote ambavyo mnaenda kufanya huko. Sisi tunawapa macho tu. Sisi tunatoa maoni ambayo yako kwenye mioyo yetu. Unaona? Hatuwezi kaa kimya, lazima tuseme mabaya yote ambayo inayopitikana katika nchi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu watu ambao wako wanakufa ni watu ambao hawana hatia. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, subscribe channel yetu hapo Grand Lac1 TV, TikTok Grand Lac1 TV, Facebook Grand Lac1 TV, Instagram Grand Lac1 TV, Snapchat. Hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu kutoka pembeni zote za dunia. Grand Lac1 TV, the sound of news. Wananchi wanawapa macho, wananchi wanawaona, wananchi ndio watatoa hukumu ya mwisho.